PMTV tuko Tanga. Tumekuja hapa kwa ajili ya shughuli moja tu, ikiwa sisi ndiyo main sponsor wa Coastal Union wanamangushi kutoka hapa Tanga. Bwana, inakuwaje? Nipo na semaji la wali nazi.
Bwana shwari.
Inaendelea.
Yanaendelea hiyo semaji la wali nazi. Kuna wengine wamefika mbali wanasema semaji la baikoko, zungumzaji la wanamangush. Kwa hiyo ni wewe utakavyoamua kuniita tunaruka nalo.
Katika mtu ambaye anaweza akafaidika ni Zuberi, kwa sababu ukisema wali nazi, kwa sababu yeye ni mtu wa misosi, inaweza ikamsaidia sana kwenye mechi ya wakati wanakuja Yanga au Simba huko. Ina maana
Zuberi simtaki. Simtaki, hana faida. Ile mechi ya kwanza ligi kuu, no, ilikuwa ni tamasha festival. Nikaambiwa sana taarifa zake, anipiga sana vijembe huko Dar es Salaam. Simtaki Zuberi.
Ina maana kama mechi zikiwa kubwa utawala atakuwa hana huko. Utawala
Utawala hana. Utawala hana kakangu Tanga. Utawala tushambania. Bwana Makunge, utawala wako tumeubana, una Tanga huko. Tuendelee ndugu yangu.
Bana, mechi ya kwanza kwenye festival tulikuja hapa na mlifanya vizuri, mlipata matokeo, lakini pia mechi ya pili ya kwanza kabisa kwenye ligi, lakini ya pili kimashindano mlishinda goli 1-0. Mna mchezo dhidi ya JKT Tanzania siku ya kesho. Kwana kama wana Mangushi mmejiandaa vipi, lakini pia kama msemaji unaweza kuwaambia nini wanatanga sasa kuelekea kwenye mchezo huo muhimu ambao kesho mtakuwa na kibarua?
Ndugu yangu, umeuliza swali zuri sana. Tulicheza mchezo wa festival dhidi ya Bomet. Lakini kabla ya hapo timu ilienda Manyara. Mashabiki waliona timu yao Manyara kwa michuano ya Tanzanite. Tulipotoka hapo tukarudi nyumbani Tanga, tukacheza mchezo mmoja wa kirafiki na Fountain Gate. Baada ya Fountain Gate ikaja festival, tukacheza dhidi ya Bomet. Baada ya Bomet tukaanza ligi kuu ya NBC. Mchezo wa kwanza na Tanzania Prison tulifanikiwa kuondoka na alama 3. Jumatatu ya kesho tuna kibarua kingine kigumu sana, ikiwa ni mchezo wetu wa pili wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Tunao JKT Tanzania mbele yetu ambao tayari wamekwisha ripoti jijini Tanga hii leo. Kiujumla maandalizi ya kikosi chetu yameshakamilika kwa 100%, kwa sababu mpaka sasa tuwezi kuona maandalizi ile hali mchezo ni kesho majira saa 1 kamili za usiku. Hawa JKT hawa kaka, sisi tuna dhumuni la kuchukua kila alama 3 nyumbani msimu huu Mkwakwani. Tunataka kufanya iwe sehemu yetu ya kukusanya hizi alama 3 kwa ajili ya kujiweka vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu NBC. Msimu uliopita tulikuwa tuna changamoto ya uwanja, timu ikacheza pale jijini Arusha, lakini msimu huu uwanja wetu wa Mkwakwani uko sawa kabisa, hamna tatizo lolote. Tumedhamiria kuchukua alama 3 kwenye kila mchezo wa nyumbani ambao utacheza kwenye dimba la sisi Mkwakwani. Amekuja Prison, tumeishi naye, tumechukua alama 3 muhimu, ameondoka. Ungo ya pili anakuja JKT Tanzania. Sasa huyu naye huyu tunataka kumuonyesha ule mpira wa mchele robo nazi 26. Unajua tunao mchele robo nazi 26. Nazi nyingi, alafu mchele kidogo, yani wali unanukia hata ukiwa mweza.
Na mimi nimeona leo nimepiga nani chai ya nazi.
Umepiga vitu vya Tanga hivyo ndugu yangu. Kwa wale wakija tunawapa chai ya nazi kesho asubuhi mapema, alafu muda wa mechi sasa ndio wanakutana ule mchele robo nazi 26. Lengo ni sisi tupate alama 3. Lengo ni tuchukue hizi point kwa ajili ya kujiweka vizuri kwenye msimu wa ligi kuu NBC. Kwa hiyo niko hapa pia kuomba mashabiki wa Coastal Union, wadau, hatuna sababu yote ya kukaa nyumbani. Kuna changamoto moja ilijitokeza kwenye mchezo wa kwanza.
Mechi ya usiku ile.
Ile ilikuwa saa 1. Nafikiri pia tuliweke sawa. Changamoto ilijitokeza kwenye mchezo wa kwanza, kukawa kuna shida kwa ndugu zetu wa N-Card. Shida ambayo ilipelekea baadhi ya mashabiki kukwama kuingia uwanjani muda ule usiku. Wako ambao walirudi nyumbani, wako ambao walifanikiwa kuingia. Kwa hiyo tuko hapa pia naomba radhi kwa hiyo changamoto. Tayari uongozi wetu kupitia katibu mkuu Omari Ayubu wamefanya mazungumzo na watu wa N-Card. Hiyo changamoto imeshatatuliwa. Kwa hiyo kesho hakuna changamoto yoyote. Tunaomba radhi kwa kile ambacho kimetokea kwa mchezo wa kwanza. Tunajua mashabiki wetu wana morali, wana ile hari ya kutosha kutokana na kile ambacho kilitokea kwenye festival, toka ule uwe muendelezo wa timu yetu msimu huu. Kwa hiyo waje uwanja wa Mkwakwani, njoeni saa 10 kutuje tuangalie mpira, njoeni tuje tuenjoy football. Hakutakuwa na kikwazo chochote cha wewe kuingia uwanjani. Kiingilio ni shilingi 2000 kwa mzunguko na shilingi 5000 kwa VIP. Hivyo unakuja unaishuhudia timu yako, unaenjoy maisha, kila kitu kinakuwa kipo form. Niwaombe sana ndugu zangu, tuje tujae uwanja wa Mkwakwani kwa ajili ya kuja kuenjoy mechi yetu dhidi ya JKT Tanzania.
So, Kati ya wasemaji ambao vijana nafikiri unaweza ukashika namba 2 ukiacha wakubwa wakubwa wakina Chukuchuku, okay, mzee Masanza naye ndo anaenda kwenye ubaba
Chukuchuku mzee shakuzoea. Unaona Masanza mpaka uwalake au uoni.
anao
Anao unavuta kabisa nywele zinaondoka zile za Masanza. Juzi alinipigia simu, kuna ushauri alikuwa ananipa, nikamwambia ndugu yangu wewe umezeeka hujui. Tulia kidogo. Wewe malizia malizia kula pension Singida hapo. Ukimaliza sasa mimi nitakupa vitu vya ujana ambavyo kwako vitakuwa vipya. Sio na kichwa nywele zinaondoka zile. Wewe muangalie vizuri Masanza. Unaona kila saa kofia.
umeona? Umeona vita gani ambao unawatangazia hawa wasemaji wa kongwe? Kuna Ahmed Ali, kuna Ali Kamwe msemaji wa Yanga wa Simba, ambapo atakuja Mkwakwani kwa sababu Mkwakwani sio sehemu rahisi, na mimi nawahakikishia tu sio sehemu salama, kwa sababu mechi nyingi sana nimeshawahi kuhudhuria kwenye upande wa Mkwakwani, naona timu zinapopata tabu zinapata matokeo kwa tabu sana. Ujumbe gani ambao unaweza kuwapenyezea ikiwa hii mechi ya pili na mnafanya vizuri na kwenye msimamo pale, naona kama juzi uliandika post ukasema kama ligi ikiisha Coast bingwa,
Yaani ingetokea pap, sikuwa tumekaa nafasi ya kwanza. Yaani pap, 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 chochote kimetokea tu dunia, chochote dunia imesheki. Chochote tu kimetokea tungekuwa mabingwa. Si mechi ya kwanza ile. Sisi tumeshinda tungekuwa mabingwa.
wengine wavai medali
Oi medali. Kwanza medali zipo za mshindi wa pili kweli kuu.
zipo.
Anapewa yule wa mwisho pale tu kwa rapsha rapsha, lakini bingwa mmoja tu. Sasa bana, unajua kuna kitu umezungumza hapo. Wasemaji wengi wa timu za ligi kuu wengi sio wakongwe, lakini ni wazoefu wa kazi. Sio, umeelewa eh? Kuna mabrother wengi hapo ambao wamenitangulia, wao ni wazoefu kwenye hii tasnia ya kuwa afisa habari wa timu za ligi kuu. Lakini sasa uzoefu wao sio swala. Swala ni sisi kuchukua alama tatu kwenye timu ambazo wao wanazisemea. Kwa hiyo yoyote kati yao ambao wewe unamjua labda timu yake unaihofia kwa namna moja au nyingine, akija Mkwakwani msimu huu anakwama. Achana na vita nje ya uwanja. Achana na haya maneno tunayozungumza. Achana na vijembe vya mitandaoni. Tukiingia uwanjani dakika 90, ndugu zangu, lazima niwakwamishe. Tuna timu nzuri Sheikh. Tuna timu ambayo hatutamhofia yoyote ambayo tutakutana naye msimu huu. Kaka, nimesajili kuna kiungo pale anaitwa Kiala Lasa, Congolese International.
Umeona? Baya sana.
Huyu mwanadamu alivyo kwa Ken Gold tumemchukua sisi.
Alikuwa Ken Gold msimu uliopita. Anagawa sana mali.
Huyu kiungo alivyokuja kambini siku ya kwanza hakula siku nzima. Akaulizwa kwa Kiala, kwa nini uli? Akasema naumia Coast, kwa nini Coast inafanya hivi, naumia. Sisi kabidi tumtulize basi basi. Hasa kwa sababu ile ni kikongo kingi, kwa ile je tombe toi penis kibao zile. Bana ni Franco di Chua kibao.
Franco.
Kwamba basi basi baba basi natosha. Tukampa maji, kapewa pale mchele robo, nazi 26, maharage ya kukata yale, unajua yale? Yale maharage ya kukata yale, ukichukua gazeti au kitambaa kama hichi. Umeona kitambaa changu kama hichi? Ukikizungusha hivi, ukaweka yale maharage hapa, hayamwagiki yale. Yani ndo maharage ya huku kwetu. Nazi nyingi, yani maharage robo nayo nazi kama 32 hivi. Kwa ile harage zito, tukampa ubwabwa na maharage yale ya kukata yale. Kiala akatulia. Kesho JKT atamuona pale saa 10. Anapiga pasi hiyo kama jini, yuko cheza chini. Na mtu anaitwa Geoffrey Manyasi kakaangu, mzoefu wa ligi kuu ya NBC. Shilingi 10 pale kuna midfielder anaitwa Khelfin ya Mduni. Ukimuona kama ana fiziki tafu, alafu akili kubwa kama nyumba. Na kapteni wangu winga Bakari Msimu, nina winga Mateo, na Makambo striker na Maabadi. Kaka nina Salamba ujue.
Hapo hajacheza.
Usisahau nina Salamba. Nyuma na mtu anaitwa Christopher Oruchum na Seleman Sale kutoka Zanzibar, Mpemba chuma huyo. Kaka, fullback ya kushoto naye Oviedo, kulia na mtu mmoja anaitwa Andrea. Kaka,
Bana umemsahau Cleophas Mkandala.
shilingi 8 hiyo. Mechi ya kwanza akatupa goli na alama tatu muhimu katupa yeye Cleophas Mkandala. Imekuja kama ataki.
Anaweza kutarajia nani?
Imejaa kule anapotagia kuku kule mbali kwenye 90. Kaka, waje.
Simba na Yanga.
Wewe utakuwa unakuja mechi zetu? Wewe unakuja?
Hapo nyumbani.
Njoo nao. Uzuri nyie ndugu zetu nyie PMBet. Na nyie ndio wadhamini wakuu. Kwa hiyo sisi tunategemea nyie muwepo kwenye kila michezo yetu. Utashuhudia.
Kila mchezo sisi tutakuwepo PMB.
Wewe utawaambia waje hapa Mkwakwani CCM. Allahu Akbar. Haya, ngoja tusubiri.
Boli kama inaenda iendi.
Ngoja tusubiri kakangu. Mimi sina mengi ya kusema, wewe sijui kwa sababu Diego share haya, sio share haya.
Nimeyaona kwa sababu mimi nahudhuria mazoezi, naona ule mpira ambao unachezwa. Yule kocha wetu akiwa hajachukia anatumia mifumo 280 mpaka 292 hapo, akiwa hajachukia Ali Amiri. Wachezaji wakimuuzi kidogo mazoezini anabadilika, ana transform mifumo inafika paka 460.
Yaani kama spidi ya saa.
Yaani sasa dakika 90 ucheze na sisi, afu tukuchenjie gia, tukufikie paka mfumo wa 400. Hujachukua chuma 4 babangu, tunapaki basi pale touchline, dereva wetu anatoka Kapinga, tunaondoka.
Bwana usimalize mwanangu. Kesho unajua tuna maneno na wewe kwa sababu kuna maneno umeongea kwamba ana mifumo karibia 200 na kitu.
Maneno mengi sana.
Sasa hatutaki kumwambia maneno msemaji kwa sababu kama maneno yakiisha pila gwaride kesho atapata tabu.
Maneno yaishi. Hii nyumba ya maneno na nyumba ya elimu.
Kesho unaweza kukutana na Masau bwana.
Aje mzee wangu asija kafa kwa pressure uwanjani hapo. Ya hapo tasababilishi na mpikali. Wakati tunapiga ile si simu kibao na simu kama 12 hivi.
Simu nyingi.
Kesho haziiti zile. Zote lazima abakisha moja ya mkewe. Hiyo saa shafika kama saa 11 na robo hivi. Ashachukua chuma mbili. Mkwakwani pale anatemeka hivi kama Ferguson kipindi kile na Barcelona. Mchele robo na 26. Bana, yote ya yote. Tunaomba sana mashabiki mje uwanjani kesho. Njooni Mkwakwani tuje tuenjoy football, tuje tuenjoy kandanda. Tunataka alama tatu wana Mangush, timu yetu imepania kweli kufanya vizuri msimu huu. Sema jioni niko hapa, naomba sana ile changamoto iliyojitokeza awali, tumeshafanyia kazi yale mambo tuweke pembeni. Tunaomba sana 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 mje kwenye dimba la CCM Mkwakwani kwa ajili ya kutupa support na kuwapa wachezaji wenu nguvu za kupambania alama tatu kwenye mchezo wa kesho dhidi ya JKT Tanzania. Kitu muhimu pekee ni alama tatu kwetu. Tumeshinda 10 baba. Tumeshinda 30, tumeshinda 1, tumeshinda 4. Tunataka alama tatu tu. Hatuna excuse msimu huu. Nafikiri tumeweka sawa eh?
Bwana mimi nikushukuru sana.
Shukrani kaka.
Bwana, tulikuwa na afisa habari, meneja na mawasiliano wa Coastal Union, Diego Armando Maradona. Unamkumbuka Maradona au sio? Yeye ndio mtu ambaye ametupa madini ya kutosha hapa na akisema kwamba wali nazi 20 na kitu unaweza ukazikuta kupitia Coastal Union. Na kesho watakuwa na mchezo wao zile JKT Tanzania kwenye dimba la Mkwakwani saa 10 kamili za jioni, ambapo mchezo huo utachezwa. Mchezo wa kwanza uliweza kupata matokeo, huu wa pili wamesema kwamba watapata matokeo makubwa kupitia PMBet kama main sponsor hapa Tanga, lakini pia kupitia PMTV unaweza ukasubscribe channel yetu ya YouTube kuweza kupata info zote za michezo hapa kutoka Tanga.